Nakukaribisha katika kipindi hichi katika jina la Yesu. Na naomba utulivu. Kuna mambo mawili nataka nizungumze. Jambo la kwanza nataka niongelee juu ya Mungu alitoa sadaka zikawa sababu za mimi na wewe Mungu kutujilia tena. Na jambo la pili tutaongelea nguvu inayokufuatilia baada ya kuokoka, baada ya kumjua Mungu. Nguvu inayoweza kukufuatilia baada ya kuokoka ni kisasi baada ya kumjua Mungu. Sasa ndio ile ambao Jumapili Mungu alinisemesha na Jumatano kwamba kuna watu wengi waliwahi kwenda kwa waganga bila wao kujua madhara yake, na ni kwa sababu pia haukumjua Mungu. Lakini baada ya kumjua Mungu na Mungu akakupenda, kuna kitu kinaitwa kisasi. Zile roho zilizopataga nafasi zinakujaga kufanya nini kwa mtu, hata kama ni wa Mungu. Tunaenda sawa? Lakini kwa unyenyekevu mkubwa nataka nifundishe kwanza juu ya sadaka ama utoaji wa kimungu. Utoaji wa kimungu ni sadaka inayowakilisha moyo wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukasema sadaka ni moyo wa Mungu na inapotolewa kwa uongozi wa Mungu. Tutaanza na andiko hili la Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16 ambalo linaongea hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wakati Mungu anamtoa Yesu Kristo, Shetani alikuwa ni mungu wa dunia hii. Tayari Shetani akawa mungu wa nini? Wa dunia hii. Imeandikwa wapi? Waraka wa pili wa Korinto. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 4 na mstari wa 4. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 4 na ule mstari wa 4. Ukianzia mstari wa 3 nasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao mungu wa dunia hii. Umeona ile neno mungu wa dunia hii imeandikwa kwa M ndogo, manake sio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo tunarudi hiyo, Mungu anasema kwa Yohana 3:16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni sadaka. Mungu anamtoa Kristo kuwa sadaka. Kwa hiyo sadaka yote mtu anayoitoa yenye uongozi wa Mungu ni moyo wa Mungu. Watu wote wanaotoaga sadaka zao kwa unyenyekevu, bila uchungu mioyoni mwao, Mungu anawafanyaga kuwa watu wa tofauti katika ulimwengu wa roho na kuwapa mamlaka kubwa ya ulinzi hata katika miji yao. Umeelewa kitu nimesema? Watu wengi kwenye Biblia ambao walitoa sadaka kwa kumaanisha kumpa Mungu, wakasikia mioyoni mwao hawana kitu kingine chochote wanachoweza kumlipa Mungu, ni kumpa sadaka impendezayo. Watu wale walifunguliwa njia zao kwenye ulimwengu wa roho, Wakaona vitu waziwazi, wakamsikia na Mungu akiwaongoza. Na pia kwenye maisha yao na miji yao Mungu aliweka ulinzi mkubwa. Kwa mfano, mtu anaitwa Ayubu, wasomaji wa Biblia wanaelewa. Ayubu ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu na kutoa sadaka. Na wakati huo anapofanya mambo kama hayo, sadaka zile zilimsababisha Mungu mpaka akawa anajifunua kwa shetani na kumwambia, unajua huyu ni mtumishi wangu. Na shetani naye mpaka akawa anashtaki, anasema hivi, unaona, kwani wewe unamlinda bure? Si umeweka ukingo, umeweka uzio, unamlinda, si ndio? Kwa hiyo unakuta hata kwenye ulimwengu wa damu na nyama, Mungu anamwekea familia hiyo, mji ule anawekea ulinzi, kwa sababu mtu yule anajua anatoa sadaka kwa moyo wa unyenyekevu. Mungu wakati anamtoa Yesu Kristo, alimtoa wakati anajua shetani anachofanya duniani. Shetani alikuwa anaua, shetani alikuwa anachinja, shetani alikuwa anaharibu. Ndio sifa zake kuu, kuua, kuchinja na kuharibu. Anawaharibu wanadamu, anawaua wanadamu kabla wakati, anaua maono yao, anaua ndoto zao, anaua ndoa zao, anaua familia, anaua huduma. Aliua huduma za kina Samson, mtu mwenye nguvu wakati wa uamuzi. Lakini Yesu, Mungu akaangalia, wakati anamleta, kumleta kibabe, alimleta kwa moyo, kwa kupenda, kuihurumia, kuwahurumia wanadamu. Ndio maana Biblia inasema aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wanadamu, si ni sawa? Hata akamtoa mwanawe wa pekee. Angalia, kutoa ni moyo, ni sadaka. Tunaenda sawa? Nisikilize tu kwa muda mfupi namaliza. Ni nini ndugu zangu? Ni sadaka ambayo mtu anatoa kwa unyenyekevu mkubwa. Mara nyingi watu wamefika mahali sadaka mtu anapotoa hatoi kama ibada, anatoa kama kitu cha kawaida, na wakati Mungu haoni hivyo siku zote. Kwa hiyo wale wanaotoa sadaka lakini wakiwa na uchungu, huo nampa mtu ukiwa na uchungu, ile sadaka inakuwa ni vita, inakuwa ni mshale, inakuwa ni mapigo. Sadaka ni utumishi, sadaka ni kuabudu, sadaka ni utumishi mbele za Mungu, na sadaka ni kuabudu. Nakwambia mambo mawili, sadaka ni utumishi na sadaka ni nini? Ni kuabudu. Kama unavyoona mtu anaabudu na Mungu anashuka, sadaka ni kuabudu, sadaka ni utumishi. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22, mstari wa 22, naweza tukasoma mpaka mstari wa 23, mstari miwili tu. Nasema sadaka ni moyo wa Mungu, na inapoletwa kwetu, unapomaanisha sadaka ni utumishi, na pia sadaka ni kuabudu. Na inapotolewa upande wa pili wa maadui, pia ni utumishi na pia ni kuabudu. Angalia, nasema hivi, usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Si ni sawa eh? 23 anasema nawe utakula mbele za Bwana. Maana yake unapotii Mungu anakutengenezea njia ambazo hautakuwa maskini, hautapungukiwa, hautakuwa na mateso. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali alipokuchagulia apakalishe jina lake. Maana yake mahali penye agano la Mungu, mahali penye madhabahu ambayo Mungu amemtenga mtumishi wake na amemuitia juu ya nini. Unapopeleka sadaka ya namna hiyo kwa kujua unampa Mungu, Ndiyo hayo mambo mengine yatatokea. Anasema zaka ya nafaka yako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo. Angalia mstari unaofuata, ili upate kujifunza. Angalia, upate kufanyaje? Kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Ni utumishi au sio utumishi? Ni utumishi, sio utumishi? Ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kwa hiyo ninapotoa sadaka ambayo najua nampa Mungu, naitoa kwa unyenyekevu kwa sababu ninaabudu, ninamcha Mungu. Ni utumishi. Watu wengi wameachiliwa ukawaida, ndio maana anaweza akatoa na mkono wa kushoto anatupia tu, kwa sababu umejengwa namna hiyo. Ni kitu kibaya sana. Yesu anafundisha, anasema hivi, unapokwenda mbele za Mungu usiende mikono mitupu. Maana yake ukaenda madhabahuni. Namba mbili, angalia Yesu akiwa anauvaa mwili wa damu na nyama, ili ujue umuhimu wa sadaka. Watu wanatoa sadaka, Yesu ameuvaa mwili wa damu na nyama, anaenda kusimama mbele ya chombo cha sadaka, alafu anaangalia. Ulikuwa unafikiri anaangalia zile noti? Alikuwa anaangalia ule moyo unavyoleta sadaka, unampa nani huo moyo, unamnyenyekea nani huo moyo, kwa uthibitisho wa kutoa. Ni sawa si sawa? Biblia sinasema hivyo. Wakati wanatoa sadaka, Yesu alisimama wakati akiwa na mwili wa damu na nyama. Yesu si ni Mungu? Si ni Mungu? Si ni neno lililovaa mwili? Si ni sawa eh? Anaenda kwenye chombo cha sadaka. Wewe unafikiri alikuwa anafundisha nini? Alafu mpaka akamwona yule mwanamke ambaye alitoa senti ya nini? Senti ya mwisho. Akasema huyu ndio aliyetoa zaidi. Hao wengine wametoa. Hiyo kutoa zaidi ama si zaidi, lakini Yesu alikuwa anaangalia nini? Moyo. Moyo unapotoa unajua unalenga kumpa nani. Maana ni utumishi, ni ibada. Amina. Mungu akawa ananiambia laiti watu wangeelewa sadaka wanampa nani. Maana ni utumishi, ni ibada. Bwana akaniambia wangekuwa na vipawa vya ajabu sana, wangekuwa na karama za ajabu sana. Maana akaniambia sadaka inaniwakilisha mimi ndani yao. Na sadaka inapotolewa kwa uchungu, ngoja nitakwambia kitu, inafungaga huduma za watu. Namba mbili, inateka huduma za watu. Shetani anapomtumia agenti wake kuleta sadaka kwenye madhabahu, haleti kwa unyenyekevu, analeta kwa uchungu. Kwa nini wewe? Kwa nini madhabahu hii iwe inajibu? Kwa hiyo wao wanainenea kutoka mlango wa adui, kisha wanakuja kama watu wazuri wa kutoa sadaka, kama watakatifu miongoni mwenu, lakini ile sadaka zimenenewa kwa mtumishi ama mtakatifu anayepelekewa ile sadaka, aliyekusudiwa kuuawa ile huduma, aliyekusudiwa kufungwa ile huduma, atajuaje akiwa na neema ya Mungu? Anaweza akaona ile sadaka kwenye ndoto ama kwenye maono, anaiona ile sadaka imeambatana na moyo wa mtu. Anaona moyo na sadaka. Maana yake mtu aliyetoa ile sadaka amekuja kukabiliana naye, hakutoa kwa Mungu, anatoa moyo wake unakuja kwenye huduma yako, kufunga huduma yako, kuharibu huduma yako. Ndio maana watu wengi wanapochipuka vipawa vyao, vipaji vyao, kuona kwao, na wakawasaidia watu wachache kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anajifunua ndani yao, wakigundua hiyo, wao wanajiweka wakfu kwa Mungu wao wa dunia hii. Wanasema mtu fulani anatusumbua, Macho yake anatuona sana, anatuharibu kila wakati. Nini cha kufanya? Pelekeni hii sadaka. Unakumbuka Akani alikufa kwa sababu ya sadaka. Namjua Akani? Wana wa Israeli wanasafiri kwenda nchi ya ahadi. Njiani Mungu anawatahadharisha, anaambia jihadhari, kule Yeriko kuna kitu kimewekwa wakfu. Nao wanaweka wakfu, maanake kwa Mungu wao, ili wao kikishika kiwe tanzi kwako, ili kuua macho yako, kuwa vipawa, kuwa uongozi wa Mungu. Zaburi 64. Unaweza ukasoma mstari wa 5 alafu tarudi juu mstari wa 3 na wa 4. Zaburi 64 mstari wa 5. Alafu tasoma mstari wa 3 na wa 4. Anasema hivi: walijifanya hodari katika jambo baya. Walijifanya hodari katika jambo baya. Hushauriana juu ya kutega mitego. Husema, ni nani atakayeiona? Sasa hao ni maadui wanamuwinda mtu mwenye kipawa, mwenye huduma, ili kuiua. Mstari wa 3 na 4 alisema, walio unoa ulimi wao kwa upanga, wameielekeza mishale yao maneno ya uchungu. Maneno yenye nini? Chungu. Wapate kumpiga mtakatifu faraghani. Wapate kumpiga mtakatifu kwa ghafla, humpiga wala hawaogopi. Kwa nini hawaogopi? Mstari wa 5, walishauriana na kutega mitego na kusema ni nani atakayetuona. Kwa hiyo wanafanya kwa siri. Lakini yule mtakatifu kama anamtegemea Mungu, Mungu anaweza akamfundisha jambo na likatokea kwenye mstari wa 7 na wa 8. Nasemaje? Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa. Ndivyo watakavyokwazwa ulimi wao wenyewe ukishindana nao wote wawaonao watatikisa kichwa. Ukielewa jambo hilo, mitego yote na kwenye ibada ya leo Mungu ataiondoa, na maadui zako wakikuona watakuwa wanatikisa kichwa, sema huyu mtu ni wa ajabu, sijui tufanye nini. Maana unapotegewa mtego na ukakunasa, haijalishi unaenda kanisani, haijalishi una ahadi na Mungu, ile mitego inakunasa. Wana wa Israeli wanakwenda nchi ya ahadi kwa kinywa cha Mungu. Mungu amesema nao, nchi iliyojaa maziwa na asali. Nikuulize swali, walifika? Waliofika ni watoto wao, wao wakafa jangwani. Kwa nini? Mitego. Nini ndugu zangu? Mitego. Mitego inaumizaga moyo. Mitego usipoielewa imewaharibu wana wa Mungu wengi. Watu wametoa sadaka kwenye madhabahu zikauawa, madhabahu zikauawa, macho ya watu zikafa, ndoa zikaharibika, uzao ukaharibika. Kwa hiyo sadaka unapotoa ni kumwabudu Mungu. Hapa tuliposema wapate kumcha, maana yake kumtumikia Mungu daima. Sasa tusome andiko la mwisho kwamba sadaka ni kumwabudu Mungu. Na unapotoa tunapaswa kutoa kwa unyenyekevu, maana ni ibada. Ni nini ndugu zangu? Hata kama watu wengine wao wamezoeaga namna hiyo, wewe usifuatishe namna ya dunia watu wanapotoa sadaka. Maana sadaka ni ibada. Sadaka ni kuabudu, ni utumishi. Kitabu cha Mwanzo sura 22. Tusome hilo hapo. Kama unanielewa sema amina. Kitabu cha Mwanzo, watu wa Mungu, sura 20 ngapi? 22. Sura 22 Tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutasoma wa 5, tutasoma wa 12. Kwa wale wanaoandika, Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu tutasoma mstari wa 5, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 12 ili kuokoa muda. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia. Mstari wa 3, Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye, Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Ni sawa eh? Sasa tunaona ule mstari wa 5, sadaka ni kuabudu. Angalia mstari wa 5, Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kufanyaje? Tukaabudu na kuwarudia tena. Tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Kumbuka amembeba mtoto wake aliyeamriwa kwenda kumtoa sadaka. Kwa hiyo sadaka ni utumishi, sadaka ni kuabudu. Kwa hiyo kama ninaabudu, ninapoleta sadaka yangu ambayo moyo wangu wenyewe umeona nimpe Mungu, iwe ni kikubwa iwe ni kidogo, lakini moyo wangu umeona kwa jinsi ninavyomtaka Mungu na kumwabudu kwa kadri alivyonibariki, ile sadaka sileti kama mtu aliyeleta mazoea ya kumpa hata labda omba omba, na kwenda kwa unyenyekevu, maana ni kuabudu. Ndicho ambacho alifanya Mungu. Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Kupenda maanake kuheshimu, ni unyenyekevu, bila kujali ulimwengu na mtafsirije. Ndio maana Yesu alipokuja hakuanza kumkemea shetani. Yeye alianza kujibu yale shetani aliyoyafanya kama sehemu ya kuonyesha kwamba Mungu ndio anayefanya, ili watu waweze kupambanua. Wanapambanua nini? Kama watu walikuwa na misiba, mtoto amekufa ghafla, alafu wanapitisha jeneza, Yesu anaenda katikati yao, anaenda kugusa jeneza, mtoto anaamka, wanabaki wanashangaa. Wanaposhangaa wao walipokuwa wanamlaumu Mungu ndiye aliyemuua huyu mtoto mdogo, wanajibiwa mioyoni, nasema kumbe Mungu hajamuua, kama angemuua asingemfufua. Umenielewa kinasema? Kwa Mungu kwa upendo anakuja kujibu. Na mimi nakwambia kwa upendo siku ya leo Mungu anakwenda kujibu vitu vyako kwa upendo, kwa unyenyekevu. Mungu ni mnyenyekevu sana. Mungu hakai kama mazinga ombwe. Mungu hakai kama roho ya utambuzi iliyokuwa kwenye Matendo ya Mitume 16 ambayo inajiproud, kazi yao ni kuwapatia mabwana zao faida kubwa. Wanamwambia Paulo na wenzake, wasema hawa ni watumishi wa Mungu walio hai wakihubiri mambo ya wokovu. Alafu yeye Biblia inasema alikuwa akiwapatia bwana zake faida kwa kuagua kwake, kwa ile roho ya utambuzi. Mungu hanaka kierere. Mungu hanaka kujionyesha onyesha. Mungu kazi yake ni kujibu yale ambayo adui aliyosababisha ili Mungu alaumiwe. Na anapojibu watu wanafunguka ufahamu. Ndio maana ya ufahamu wa rohoni. Ukifunguka ufahamu ndipo unajua, kumbe Mungu hayuko hivi. Mungu kumbe yuko hivi. Kwa napotoa sadaka siwezi kwenda kununua utu wangu, siwezi kwenda kununua uponyaji wangu. Natoa sadaka kama ibada, kama kumwabudu Mungu, kama kumtumikia Mungu. Alafu Mungu aonaye sirini ataonyesha wema wake kwako. Kinyume chake shetani anataka watu watoe sadaka Kama sehemu ya kununua yale wanaoyahitaji. Hiyo ni injili wrong. Hiyo ni injili ambayo si ya kimungu. Hiyo sio tabia ya sadaka. Kwa hiyo watu wamefundishwa. Hizo ni roho za utambuzi tu zinazofanya kazi ndani. Unapotoa sadaka kwa sababu unione mimi ili nikuhudumie, hiyo ni roho ya utambuzi. Kwa sababu nikuulize swali, unapokuja kwangu unajuaje Mungu atashuka saa hiyo? Mungu anasema kama wangalikaa barazani mwangu, ndipo ningaliwasikizisha neno langu, na ndipo wangewaambia watu wangu mambo yao, wangeacha njia zao mbaya, wangenirudia mimi. Lakini mnakuta mtu unataka kumuona Sumbe, ulipe kiasi fulani ndio muone. Sikiliza, hiyo ni ibada nyingine. Ibada ya Yesu Kristo, hata kama una kipawa kikubwa, ulipota bure, toeni bure. Hata kama itaelezewa namna gani, hizo ni ibada nyingine. Mungu hayuko namna hiyo. Yesu anasema kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Leo watu ambao hawana sadaka wanatupwa nje. Hiyo si ibada ya Mungu. Watu wengi wanapotoa sadaka, wanapokuwa na uchungu, wanaona kama ile sadaka wanampa mtu. Unakuta wale watu wameharibiwa fahamu zao, kwa sababu wako mwilini zaidi. Ndio maana hawezi kutambua sadaka ni kitu gani. Mtu yote anayetoa sadaka kumpa mtu amepishanishwa njia zake na Mungu aliye hai. Maana unalenga kumpa mtu na sio kumpa nani? Na sio kumpa Mungu. Lakini ukilenga kumpa Mungu utaona matokeo ya kwanza kwenye ulimwengu wako wa roho. Maana Mungu ndio anayepokeaga sadaka. Unakumbuka Kaini na Habili walienda kumpa nani sadaka? Walimpa mtu ama walimpa Mungu? Walipompa Mungu, angalia mwenzake aliyekuwa na mtazamo wa Mungu alipata kibali, mwenzake aliyekosa kibali akapata uchungu. Watu wengi wanaachiliwa roho za namna hiyo ili kuua madhabahu. Wana uchungu. Na saa ingine wanataka kumpelekea mtumishi ili waonekane wao wamempa. Kwa hiyo wanatoleka ili fungu, lakini ndani yao wana uchungu. Na nimeona wengine wanasema najiunganisha na huduma, najiunganisha na madhabahu. Kama wamefundishwa tofauti, sikiliza, na wewe usipokuwa na ufahamu wa hizo sadaka zitaua huduma yako. Maana sio Mungu anapewa, anaambia najiunganisha. Maanake wao hawataki kula gharama, Mungu hawajilia awape anachotaka, wao wanataka cha kwako. Kwa hiyo tunakuhonga kwa sadaka. Kwa hiyo ukitoa sadaka, ile sadaka kama mtumishi wa kweli ataona mioyo yao inakuja na sadaka. Na ukiamka saa nyingine huwezi kujua, sasa mbona nimeona moyo wa mtu umekuja kwenye sadaka. Inakuja kufunga hiyo huduma, ama inakuja kuzuia, amekuja kuua. Inauaje? Ukiibeba ile sadaka ukaenda kuila bila utaratibu wa Mungu, ndio kwanza hutajua njia yako imeblokiwa saa ngapi. Utakuwa unainuka asubuhi kama anavyoinuka Samson wa Biblia. Nitainuka kama jana, Roho Mtakatifu atashuka, Mungu atashuka hapa. Utaongea, utachoka, hashuki. Njia ya Mungu kushuka imekatwa na nani? Na sadaka za adui zilizoletwa kwa uchungu. Kwa nini yeye? Mtu mwenye hekima hakimbilii kupokea sadaka. Mtu mwenye kitu hapokelei kukimbilia sadaka. Wacha zije, unakaa mbele za Mungu. Mungu anakueleza hizi sadaka zitumike namna hii, hizi sadaka zipeleke huku, hizi sadaka itumie. Kutoka hapo watasubiri Alhamisi mpaka Alhamisi ijayo, mitego yao haitanasa. Watasubiri mpaka mwezi ujao, mitego yao haitanasa.
Sema amina kama unanielewa. Na mtu wa namna hiyo na kanisa lake na watoto wake watakuwa salama. Kwa nini? Madhabahu ikiwa salama na wewe unakuwa salama. Madhabahu isipokuwa salama, hata kama unaomba usiku na mchana, hawezi kuwa salama. Na shetani anajua watu wanapenda fedha, zikiletwa hawezi kuuliza. Wakati nilikuwa namuuliza Mungu, naenda Maswa namwambia Mungu nakwenda. Jioni yake wakakusanya zile sadaka. Mzee Akio alikuwepo pamoja na mzee kiongozi. Wakasema, baba, tunaleta zile sadaka. Nikamwambia za nini? Nikamwambia subiri, kaa nazo. Nikamwambia Mungu, umehudumia watu kwenye mkutano, sadaka zimeletwa na watu wako, unasemaje? Mungu ananiambia sikiliza. Nikaona usingizi mzito ukanivaa kama koti, roho yangu ikainuliwa. Mungu akanionyesha vita. Anga la mkoa wa Simiyu lilitawaliwa na uchawi, limetawaliwa na uganga na roho za asili ambazo zimeua vipawa vya watu wengi. Ndio maana unaona vijana wadogo wa makabila huko ni waganga wa kienyeji. Wakizaliwa wananyang'anywa nyota zao, wanaachiliwa roho za uganga. Ili nini? Mababu wale ambao wanaitwa mababu leo wanajifunua kama mizimu. Mizimu ina nguvu. Ndio maana mizimu, watu wengi wanatokewa na mizimu, inaongea na kuwapa maelekezo kama Roho Mtakatifu. Ndio maana watu wengi leo wanafanya huduma na wanabashiria watu ni mizimu. Mungu anaambia, unaona, unapigana vita ukila sadaka za watoto wao na wajukuu wao hawa, kwa sababu bado hawajakombolewa, zitaua huduma, zitaleta mikosi. Nifanyeje Bwana? Akaniambia yapasayo. Na Mungu akikupa maelezo na kuambia hivi, hata kama wametega mitego, unapita katikati yao ukiwa salama. Sema amina kama unanielewa. Unabaki kumfurahia Mungu. Usitoe sadaka yako ukiwa na hali ya uchungu. Maana ukitoa sadaka namna hiyo, kumbukumbu lake linafutika duniani, haliendi mbinguni. Hata ukimpa, watu wengi wamepewa sadaka namna hiyo, zikawa kama zimewavua nguo zao, wale watu wakaharibikiwa. Sadaka anayempa Mungu iko kama wakati wa Adamu na Eva kabla hawajatenda dhambi. Wote walikuwa uchi, lakini hawajajiona uchi. Kwa nini? Utukufu wa Mungu ulikuwa umewafunika, vazi la kimbingu lilikuwa limewafunika. Ndio maana unaona mtu anayetembea kwa maongozi ya Mungu, akijua anampa Mungu sadaka, ni ibada, ni kuabudu, ni utumishi, vazi la Mungu linamfunika. Hata kama hujafikia mahitaji yako, moyo wako uko cool, uko na amani, moyo wako una furaha kwa sababu Mungu amekufunika. Hata yale ambayo unatamani, yeye atatengeneza njia mahali hakuna njia. Inaanzaga na Mungu kwanza, ndipo mambo mengine yanafuata. Hebu sema amina kama umeelewa. Haleluya. Kwa nataka nikusii. Kuna watu wanatoaga sadaka zao ili kumiliki huduma. Ili kumiliki nini? Huduma. Ili kutawala huduma. Ukifaulu hilo jambo, utakuwa chombo kizuri sana. Kwa hiyo nataka ni kuachie neno hili. Siku zote mahali popote unapokwenda kuabudu, hata kama wengi hawajui, andaa sadaka yako katika ulimwengu wa roho, kwenye maombi yako siku kucha. Maana unaenda patakatifu patakatifu kumwabudu Mungu pamoja na sadaka yako. Unaweza ukapanga moyoni Alafu Mungu akapangua akamwambia, toa kitu hichi mwanangu. Na Mungu siku zote hakuaibishi. Hawezi kukunyang'anya akiba yako benki. Ukiona Mungu wa namna hiyo, kuna kitu kimeingilia. Mungu anapenda kukufundisha, anapenda kukuelekeza ili upate faida. Mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ipasayo kufanyaje? Kufuata. Wangapi wameelewa? Mungu wa amani akubariki sana. Barikiwe sana. Haleluya. Nataka kwenda awamu ya pili, hatua ya pili. Uko tayari kunisikiliza? Kuna watu waliowahi kwenda kwa waganga siku za nyuma. Nafikiri ukisoma katika Galatia sura ya 4 na mistari hapo chini, anasema wakati ule ambapo walikuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wale wengine ambao walikuwa sio Mungu, si ndio eh? Lakini sasa baada ya kujulikana na Mungu, kwa nini tena kuyatumikia mambo hayo? Ndio inavyoeleza namna hiyo. Sasa kuna watu kwenye maisha yao walioendaga kwa waganga, hata kama sasa baadaye ukaokoka, baadaye ukafanyaje? Ukaokoka. Ni sawa, kwa sababu zamani haukumjua Mungu, na matatizo au mambo mengine adui anayatega namna hii ili kukunasa nafsi yako. Shetani hana namna ya kumkamata mwanadamu mpaka ufanye naye mkataba, ijapokuwa wewe hujui kama ni mkataba, lakini anatumia njia ya shida, mateso, unajikuta umepata rafiki, jirani, mshauri, mwisho ukajikuta umeenda kwa mganga. Na watu wakaenda kwa waganga, wengine wakaona kama wanasaidika, wakakaa. Baada ya muda mambo ndio yakalipuka zaidi, wakaenda tena na tena na tena, na mwisho wakaona kwa nini wakakutana na watu ambao wamewaambia habari njema ya ufalme wa Mungu, wakaamua kuokoka, maana Yesu alikuja kuokoa. Walipookoka wakaenda kanisani. Wanapokwenda kanisani, kumbuka kuna uhalali, zile roho ulizoendaka kwa waganga walijua jina lako. Kumbuka zile roho ukishaokoka zenyewe zinaanza vita na wewe kwanza, zinaitwa kisasi. Kwa nini yeye ametuacha? Tutasoma maneno ya Mungu na utaona jinsi ilivyo. Umenielewa? Unanielewa kitu nasema? Ngoja nieleze namna hii, hata ninapokuja kusoma maneno ya Mungu ili uwe umeshanielewa vizuri. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20. Nataka uone majina ya watu huwa yanaandikwa. Majina ya watu huwa yanafanyaje? Yanaandikwa. Kwa hiyo kwenye kuandika majina kuna falme mbili. Sema falme mbili. Na zote zinachukua rekodi yako. Ufalme wa Mungu Baba wa mbingu na nchi, na ufalme wa kuzimu. Umenielewa? Angalia. Nataka tu uelewe hiyo kitu, alafu nitakapokuwa naelezea utanielewa kwa undani. Maana Mungu anataka uelewe. Amina. Ehe. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 20. Nataka uone majina ya watu huwa yanaandikwa. Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anapewa kuona mambo yatakayokuja siku za mwisho. Sasa siku za mwisho haianzi ndio majina yako yanaandikwa, majina yanaandikwa kutoka nyuma. Angalia, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Hajasema na kitabu kikafunguliwa, na vinini? Vitabu vikafanya jamani. Haya, angalia kingine kinafafanua, sema na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Maana hichi cha ufalme wa Mungu, si ndio eh?
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu. Hizi ni idara. Mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Siku hizo za mwisho. Lakini mpaka inapokuja kuandikwa, manake kitu kilishawekwa kwenye rekodi. Tunaenda sawa? Watu wengi walipoenda kwa waganga, si tu kwenda kutoa zile fedha ulioambiwa na mganga ili usaidike shida yako, si tu kutoa yule kuku, sio tu kutoa mbuzi, lakini kikubwa unajulikana na jina lako, maana umejipeleka kwa hiari. Tunaenda sawa? Na kwa Mungu baadaye unaokoka kwa hiari, unaziungama dhambi zako. Unaziungama nini? Dhambi. Na baada ya kuziungama dhambi, nikakwambia hivi, tayari Mungu anakusamehe roho yako. Mungu ni roho. Ni sawa eh? Mungu ni wa milele. Tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Sura ya Mungu ni roho. Tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Mfano wa Mungu ni wa milele. Roho ya mwanadamu haifi, inaondoka tu kwenye mwili, ndio inaenda kwa Mungu aliye hai. Huko ndio kama umefanya mema, kitabu kinafunguliwa, unaenda kwa Mungu. Wanapumzika mji unaitwa paradiso. Kama umefanya mabaya, unaanza kuanza kupata mapigo kabla ya hukumu ile ya mwisho, unaenda kwenye jehanamu. Tunaenda sawa? Sasa nisikilize. Unapookoka Mungu anakusamehe kwanza roho yako. Tumeelewana? Mwili wako inategemea mafundisho yaliyoko kwenye madhabahu. Ndio maana Yesu anapoondoka duniani, yuko kwenye mlima Galilaya alikowaambia wanafunzi wake, tukutane kule, nitawaaga kule. Alipokutana nao aliwaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Saa ile anawaaga anataka kwenda mbinguni, sawa eh? Enendeni ulimwenguni kote mkawahubiri kila kiumbe injili yangu. Yule aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atafanyaje? Atahukumiwa. Nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Ndio maana anasema mkawafundishe yote niliyowaamuru. Kuwafundisha ni darasa. Kufundishwa ni nini? Baada ya wokovu unafundishwa. Ndio maana mtu anaweza akaokoka sasa na akafa akaenda mbinguni, kama yale majambazi waliotundikwa pamoja na Yesu. Mmoja alitubu akaenda mbinguni pamoja na Yesu, akaenda paradiso. Tunaenda sawa? Yule mwingine aliyekataa akaenda jehanamu. Kama Mungu amekuokoa, lazima upate mafundisho. Na unapofundishwa, Biblia nasema hivi, huihuisha nafsi yangu apate kuiongoza. Na Biblia pia nasema hivi, tunafanywa upya siku kwa siku. Kwa nini ufanywe upya na roho yako imeshampokea Kristo? Haongelei juu ya roho yako. Roho yako tayari imeokoka, ni sura na mfano wa Mungu. Mungu yuko ndani yako, lakini kuna kitu kinaitwa malipizi juu ya mwili. Kwenye mwili una asili ulikozaliwa, una asili ulikoolewa, una asili ya namna fulani ya ukoo wako. Sasa shetani anapokuja anasema, mtu huyu kabla hajaja kwako Kristo, mtu huyu alikuwa amekujaga kwangu na jina lake hili hapa, na sadaka aliyoitoaga ni ya mbuzi, ni ya ng'ombe. Sadaka aliyotoaga aliua mtu. Si unaona watu wanaenda kwa waganga kutoa wengine kafara ili wao wafanikiwe. Wanafikia anamtoa kafara hivi hivi. Ukimtoa kafara kwa kumuua kibinadamu, utakamatwa na serikali, utapelekwa mahakamani. Maana wanadamu, serikali za dunia wanataka kuona kwa macho, ushahidi kwa macho. Lakini ulimwengu wa roho unatenda kazi kwa maajenti wake. Unaenda kwa mganga, unapewa kioo, Unaenda kwa mganga, unafunguliwa macho yako ya rohoni, unafunguliwa chupa, unafunguliwa sijui nini, mtu anatolewa hapo. Kwa mfano ni roho hiyo, anaambiwa kata huyu mtu, akija unamuua. Ukimuua, baada ya muda mchache majini yale yaliyolipwa gharama kubwa kupitia kwa mganga yanaenda kumuua yule mtu. Yakimuua, shetani anasema sio mimi, ni wewe ndio ulimuua, kwa sababu ulikuja kwa hiari kusaini mkataba, ukitaka mali, ukitaka nikusimamie. Kwa sababu hiyo jina lake hili hapa. Kwa nini umemwokoa Mungu? Mungu naye anasema nimemwokoa kwa sababu na yeye amenipenda pendo la milele, alinitaka mimi niwe mwokozi wake. Kwa hiyo roho yako inaokoka, lakini mwili wako unabaki mashindano. Inakuwaje mashindano? Zile roho zilizokuwa kule kwa mganga zinaanza kutumwa kuanza kuleta malipizi. Sema malipizi. Wengine wanatumiwa malipizi ya umaskini, wengine malipizi ya magonjwa, lakini roho yako hawezi kuigusa. Kumbuka Ayubu anatumiwa malipizi na shetani. Mungu anamwambia roho yake usiguse. Ni sawa nakosea? Anaambia ila roho yake usifanyeje? Vitu vyote vikaguswa, ulinzi ukaondolewa, watoto wakaanza kuuawa. Leo watoto ni huduma zinauawa, maana huduma Mungu anazipanda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tamanini karama zilizo kuu ambazo zinaweza zikamwakilisha Mungu yuko pamoja na wewe. Karama za kuomba, karama za kuona, karama za kufariji, karama za huduma zinauawa, ili ubaki tu kanisa la kwenda kanisani kama msukule. Hata kama unadanganywa na madhabahu huwezi kuona kwenye roho, kwa sababu karama, huduma, viona vile vya Roho Mtakatifu vimeuawa. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Sasa zile roho za kisasi, kama hakuna madhabahu iliyopasishwa juu, wale watu watabaki kumpenda Mungu lakini ni maskini. Wale watu watabaki kumpenda Mungu lakini ndoa zao usiku na mchana zinafarakana. Wale watu watampenda Mungu lakini utaona wanakufa ndugu zao moja baada ya mwingine, na wanabaki na huzuni kubwa. Kwa nini? Roho ya visasi. Ndio maana ikafika mahali kama Mungu asingemsaidia Ayubu ilikuwa ni hatari. Anasema nilikuja uchi, nitarudi uchi. Kwa nini? Huyu mtu amepata mapigo, hana hata hamu, hata mwili wake anaona wa nini kuweza hata kuvaa mavazi huwezi, kwa sababu madonda matupu na maji yanatoka cha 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 cha. Sema nilikuja uchi, narudi uchi. Nataka nikuseme Mungu hakuleti uje uwe uchi wa maumivu, wa mateso. Nataka nikwambie roho zozote ziwe za kiganga, ziwe za kichawi, zilizoambatana na wewe baada ya wewe kuokoka, leo my friend, zitaanza kutenganishwa. Uhalali utaanza kuondoka. Uhalali utaanza kuondoka. Wanaratibu majina. Kuna watu walitoaga wenzao kafara bila kujua madhara yake. Ndio maana Yesu akaja akafundisha katika kitabu cha Mathayo, anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote mlemao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa nini? Kuna watu ambao wametoa ndugu zao kafara. Ndio maana Yesu anasema hivi, ikifika saa mtu amejuta ndani, nimeua mtu, nimeharibu watu wengine, nimeumiza watu wengine, nimeibia watu wengine, lakini nampenda Yesu, atanisameheje? Yesu anasema hivi, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Angalia neema ya Mungu ya ajabu sana. Sasa shetani yeye analeta kisasi, anasema watu hao walikujaga kwangu. Ngoja nikwambie mambo machache, nafikiri umeanza kunielewa huo msingi. Haleluya. Ndio maana watu wengi walikosa uzao kwa vile walivyojiunganisha na waganga. Kuna saini kwa waganga. Kwenye roho yako hawezi kukugusa. Kwenye mwili wako wanasema alikuja kwa mwili. Kwa mganga walienda kwa roho au kwa mwili? Asikia nafahamu. Ulichukua hatua za mwili huyo huyo, lakini kwenye ulimwengu wa roho likaratibiwa. Mungu atusaidie. Unanielewa kitu nasema? Na matokeo yake ukaona watu wanafuatwa na mikosi. Wanafuatwa na nini? Na watu wengi wametengeneza mambo mengi ya baraka lakini hayafanikiwi. Kwa nini? Mikosi inafuata. Inatoka wapi? Walijiendeaga kwa waganga huko walikofanyaga maagano bila we kujua. Wengine walipelekagwa wakiwa watoto wadogo, hata hawajui. Shetani anatunza kumbukumbu. Ndio maana mlango wa shetani sio moja. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu sio moja, haitawashinda. Milango ni mingi, inafanya kazi tofauti tofauti. Ndio maana anasema mauti na kuzimu. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 8, asema nikamwona farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye ampandaye jina lake ni Mauti, na kuzimu zikafuatana naye. Ni moja ya milango inayotenda kazi ya mauaji. Wanaweza wasikuue kimwili, wanakuwa afya yako, wanakuwa uchumi wako. Kwa nini? Wao wanasema uliwahi kwenda huko. Nafikiri kuna mtu ananielewa. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi zimekuwa na ugomvi, kwa sababu kuna watu waliendaka kwa waganga, ama mojawapo aliwahi kwenda kwa mganga. Leo ni siku yako. Maana hazishikamani zile ndoa. Hata ukiongea maneno mazuri kiasi gani, ile mikosi inakuja. Unakuta wewe unamuita Mungu kwenye ndoa. Mungu, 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 Mungu. Unasikia pisi masaa machache, lakini vita vyake zaidi ya wiki mbili. Mwingine alienda kwa waganga, roho zile za kisasi zinapambana. Na wengine miji yao imefarakana kwa sababu hiyo. Mojawapo alienda kwa waganga bila wenzake kujua, baada ya muda ni mafarakano mabaya. Mungu atafanya kazi leo kwa namna ya pekee sana. Mungu ataachilia asili yake. Na unajua asili ya Mungu ni ya amani. Asili ya Mungu ni ya baraka. Asili ya Mungu ni ya upendo. Wanafuatilia. Wengine walimwaga damu. Wengine waliendaka kwa waganga wakawafunga wenzao uchumi wao. Unasikia hivyo? Nisikilize kanisa. Wengine walienda kwa waganga kufunga uchumi. Hili la nyota watu wengi wanaelewa, wanafungwa nyota zao. Wengine wanachukuliwa nyota zao. Wengine wamefungwa uchumi wao. Kwa hizo roho zinapata uhalali, zinasema majina yao tunayo. Watu wanafikiri ulimwengu wa roho ni wa mchezo, wanaandika majina. Ndio maana Biblia inasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndio atafanyaje? Ataokoka. Maana yake usipovumilia mpaka mwisho unaweza usiokoke. Anachosema kuokoka haimaanishi roho yako haijaokoka, haimaanishi unatenda dhambi, hapana. Anamaanisha hivi, ukivumilia kwenye madhabahu ambaye Mungu amekuweka na anakufundisha hatua kwa hatua, mizimu, nguvu za giza, mateso, visasi vitaondoka, na mwisho wa siku wewe umeokoka. Umenielewa? Uko tayari? Uko tayari? Cha kwanza nachotaka nikwambie, ujisamehe kwanza wewe mwenyewe. Mungu wakati ananieleza Jumatano mahali hapa, wakati ananiandaa, ilikuwa ni jambo la ghafla, alafu nikajikuta nalisema. Watu wengi wameumizwa wakashindwa kujisamehe wao wenyewe. Mtu mwingine unaweza kumsamehe, lakini ukiangalia maisha yako unashindwa kujisamehe. Unasema, basi Bwana. Kila wakati sema, hata mimi basi takalokuwa naliwe. Unanielewa? Na watu wengi wamefungwa uchumi wao, maanake wamefungwa baraka zao. Unanielewa? Wakawa maskini kwa sababu waliendaka kwa waganga. Kwa zile roho za kisasi zina target tumpige kwa kitu gani? Wewe unaonaga siku za nyuma watu walikuwa wanasema hivi, umekwenda kuokoka na umekuwa mlokole.
Umekosa nini? Na unaenda kulialia na ukoloko, umekosa nini? Umesikiaga maneno hayo? Haya ni maneno ya maajenti wa kuzimu, wameyapanga kuwavunja moyo. Ndio maana watu wengi wanaendaga makanisa ya kiroho hawasemi nimeokoka, wanasema nilienda kwenye maombi, nilienda kwenye maombezi. Nitatubu kwa ajili yako uliofungiwa uchumi na baraka zako. Inawezekana ndugu yako alienda kwa mganga, mume wako, kijana wako, bila we kujua, mateso yakaanza. Lakini kama kuhani, sawa sawa na kitabu cha Hesabu sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nitakapotubu kwa niaba yako, nitakapoanza kuomba, uchumi wako utarudi. Na pia kuna watumishi, sema watumishi. Watumishi wengi wenye makanisa unakuta huduma zao zimedumaa. Kwa sababu gani? Washirika wanaokuja asilimia kubwa unakuta waliendaka kwa waganga wa kienyeji, na waliporudi huko wakaona huko hailipi, wakamsikia Yesu anaokoa, wakaokoka, wakaja kwenye kanisa lako. Wanapokuja kwenye kanisa lako, wale washirika ambao wameamua kuokoka kutoka rohoni, kisasi kinatoka kwa waganga kinakuja, wanasema huyu ndio anakuja kutuharibia sisi, huyu ndio anakuja kutuharibia watu wetu. Wao hawamuoni Yesu, wanakuona wewe uliomwakilisha Yesu. Kwa hiyo wanachofanya, wanaanza kupambana na huduma yako. Baada ya muda unaona huduma yako inaanza kushuka, inaanza kucollapse. Hata ufanye nini, kwa sababu unajikuta wale kisasi walichotoka kule, wao wanafurahia, sema hakika tangu Mungu ameniokoa, nimeacha kila kitu, Mungu ni mwema. Lakini angalia ile kanisa, angalia huduma yule mtumishi inaanza kushuka. Kisasi. Sikiliza, Mungu alisema pepo amtokapo mtu huenda, na kisha anapokuja, anakuja mara ngapi? Anapokuja mara saba. Sasa anapokuja ndani ya kanisa, anaangalia wameokoka watu wangapi? Wameokoka watu 10, watu 20, 30 ambao walikuwa wanaendaka kwa waganga. Kisasi kile kinachotoka, hawa watoto wa Mungu hawataki hiyo roho na wala hawana mawasiliano nao. Wao wamempenda Yesu na Yesu ndani ya roho yao, lakini miili yao, maisha yao, wanapambana na ile roho ya kisasi kuwazuilia. Tunaenda sawa? Na kwenye kanisa zile roho nazo zinashambulia maono ya yule mchungaji. Ndio maana kitabu cha Nehemia kinasema hivi, sura ya 4, wanasema hivi, wakati watu wanaanza kujenga ukuta, anasema hawatajua ni saa ngapi tutawaendea tukawe kati yao, alafu tutawaua tukiwa ndani yao. Zile roho zinakuja kushambulia. Nasema leo watumishi wote walioitwa na Mungu, zile roho Mungu ataziondoa kabisa. Maana wamedhoofisha makanisa mengi, zimedhoofisha watumishi wengi. Wewe hujaonaga watu ambao wanatoka kuzimu, waliotumikia kuzimu, wanapookoka na Yesu au Yesu akawatokea, kabla hawajafundishwa kukaa kwenye misingi ya neno la Mungu, wanaanza kutumiwa kama jukwaa kueleza kuzimu, kueleza kuzimu, kueleza kuzimu. Ni sawa, lakini mwisho na hujajikuta kile kisasi kinapiga kanisa, kinawapiga hata wale waliotoka kuzimu, hawafanikiwi. Na wasipoangalia wanaweza karudishwa kwenye ulimwengu wa roho, wanamhubiri Yesu, lakini na wao wanatenda kazi na kuzimu. Ama kama hawataki kabisa hiyo kuzimu, mwisho wa siku wale watu hawasogei huduma zao. Wewe watafute tangu Mungu anaanza kuwatokea miaka ya 80 ambao walivuma kwamba walifanya kazi na kuzimu, walikuwa na ngazi kubwa kwenye ulimwengu wao wa roho, walikuwa hivi, walikuwa hivi, walikuwa sijui na majini 100, walikuwa wanafanya kazi hivi, wanaharibu mimba, walikuwa wanaua, walikuwa wanachukua msukule. Angalia watu wale miaka 10, miaka 7, miaka 15, angalia huduma zao kama zipo. Wanawika kwa muda, wanapambana ni kisasi walikosujudiaga kule. Kumbuka nilifundisha sadaka ni kuabudu.
Sadaka ni utumishi. Kwa hiyo wanakuja kwa sababu ulitoaga sadaka kwao. Hawakuwezi roho yako, lakini wanakufuatilia maisha yako, utumishi wako. Wachache sana ambao walikaa kwenye madhabahu ya kweli ambayo inaonya, inakemea, inawarudisha kwenye nafasi bila kujua Mungu alikutoa wapi. Wakakaa wakakubali, wale watu wanaanza kwenda dade na mbingu sasa, sio na ufalme ule uliokuwa unawatangaza. Wanaanza kwenda dade na hatua za Mungu, wanaanza kwenda step by step, huku wakijaribiwa, huku wakivuka salama, maana wana faraja yao, wana mwana wa faraja, wana watumishi wa kweli, wana wenye mamlaka wanaowaombea, wanaona mbele na kuwaonya na kuwarudi. Baada ya muda ndio wanaona huduma zao zinaanza kuchipua, na zikianza kuchipua hawang'ang'ani na walivyotolewa kuzimu, wanang'ang'ana na Mungu anasema nini kwa wakati huo. Watu wengi waliendaka kwa waganga, matokeo yake wakawa maskini, kwa sababu zile roho zinakuja fanya watu maskini. Ngoja nikwambie kitu fulani. Angalia watu waliokoka siku za nyuma na hata sasa, ambao walikuwa na mali, waliendaka kwenye makanisa wakiwa na mali, hawakujua kisasi. Baada ya muda wakafilisika mali zao. Walipofilisika watu wakamchukia Mungu. Ndio maana mtu akiokoka anaambia, na wewe unaokoka unakwenda kulia, utapata nini? Wakalichukia kanisa kwa sababu hawakujua kisasi. Na wakati mwingine hawana watu waliovuka viwango vya ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupambana na roho hizo. Nilikwambia hili kanisa tunalojenga la kimataifa ndilo ambalo Mungu alitaka nifikie. Ni kanisa la sita. Napofikia hapo, maana yake naofikia ulimwengu wa roho. Oh, hallelujah. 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 Wow. Ni ajabu na kweli. Ndio maana miaka miwili iliyopita Mungu akanipeleka Ujerumani. Mara ya pili alinipeleka nikiwa na mke wangu. Mara ya kwanza alienda mwenyewe, mara ya pili kaenda na mke wangu. Alafu kaniandaa, kaniambia unakwenda kwa ajili ya vita. Angeniambia nikiwa huku nisingeenda. Maana na mimi nimeuvaa mwili wa damu na nyama. Unaenda ukiwa huko ndio anakuambia, alafu anakubana. Huwezi kurudi nyuma. Nikaenda. Nikamwambia mke wangu, sasa najua kuna vita. Naomba kama kuna jambo linapitaga kwenye moyo wako, samehe, na mimi nasamehe kabisa. Sawa mke wangu. Saa hiyo ndio tunafika Amsterdam. Alafu cha kwanza shetani akavuruga mawasiliano. Niko Amsterdam, network hakuna. Ndege niliyokuwa naenda Ujerumani imeshaenda, tulichelewa. Kutafuta kuvuruga moyo. Na Mungu aliniambia kuwa makini, maana naenda kwenye vita. Saa hiyo niko kwenye anga naenda Amsterdam. Alafu tukiwa hapo tukatafuta namna, karibu sijui masaa mangapi. Ukiwaambia sasa tunafanyaje, maana ndege yetu tume delay ile ndege na makosa sio ya kwetu. Wanazunguka hivi, wanaambia nenda kwa ile mashine, kwenda hapo sio mimi peke yangu, na wengine waliokuwa wanaunganisha safari kwenda Amerika, wengine kwenda China, wengine kwenda Ufaransa. Watu wanalalamika. Mungu anaambia moyo wako, maana unaenda kwenye vita. Kwa wewe unaweza ukasababisha watu wengine kupata hasara kwa kuwa kuna kitu kinafanyika. Nikamwambia Mungu nisaidie. Mwisho tukampata mtu mmoja. Kwa hiyo bahati nzuri nilikuwa na pesa kwenye simu. Kwa hiyo nikaziingiza fedha. Huku unajirusha, huku hakuna cha kujirusha. Unaziweka kama zamani. Unaingiza 20,000, 30,000, sehemu ya maongezi unapiga kama vile online. Halo, zinakatwa dakika. Niliposikia sauti ya mwenyeji wangu, halo, ndio. Nikaambia ndege yangu imedelay. Sasa tuko hapa Amsterdam, sina namna. Simu imekata. Mama angalia, uzuri tulikuwa na salio. Mama naye alikuwa na salio. Tukanunua ya 50,000.
Tukaenda tena dakika 2-3 imekata. Bahati wao wakiwa kule wakawasiliana, wakakata tiketi wakiwa huko huko. Alafu wakaambiwa, wakawapa utaratibu waende gate namba fulani. Kwa hiyo naye akanipiga, wewe akipiga kwangu haingii mpaka mimi nipige. Tukakusanya hela tukapiga, hello, hey, nenda gate namba fulani kwenye hiyo dawati waulize hapo gate namba fulani. Tukanyoka, unapita, unajua Amsterdam ilivyo kubwa, mnatembea, hatujali tena mabegi yako wapi, tunakwenda. Kufika gate ile ndio tunaenda kuuliza, ambia sisi tulichelewa ndege, tukatoa mnaenda wapi? Naenda mahali. Akaingia kwenye kompyuta yao akasema, oh, wewe ni fulani fulani, tukapewa tiketi, mnakaa lisali moja ndio mpate ndege. Nikamwambia hata kama masaa mawili Mungu yupo. Nikakaa. Tukiwa pale tunangojea lisaa, tumeegema kwenye kiti namna hii. Mungu akaanza kunisemesha, akaniambia ukipanda ndege hakuna kula, hakuna kunywa, maana mnaenda kwenye vita. Na ukifika hakuna kwenda hotelini uliowekewa hoteli, wala kwenda nyumba za hao wenyeji, unakwenda straight kanisani. Siku mbili usile usinywe, na umetoka safarini. Unakwenda kukutana na ufalme ulioanzisha vita duniani, vita vya pili. Alianzisha anaitwa Hitler. Anaitwa nani? Hitler. Kumbuka Hitler alitumiwa tu kama farao, lakini kwa spirit inatoka kuzimu. Unaenda kupambana na hiyo, maana iliushika ulimwengu. Wewe unataka uwe na kanisa la kimataifa, niambie maono yako na viwango vyako vya utumishi wako. Unaandaliwa kimataifa, niambie mafundisho yako na kiwango chako unachopelekwa na vision yako ambayo Mungu alikuita nayo. Vinginevyo watakumaliza tu maagenti wanaojihuzurisha kila wakati. Tulikwenda, nikamwambia mke wangu umeelewa? Nikamwambia nimeelewa. Ile tunafika kiwanja kimoja nicho cha Nuremberg, Germany. Tukapokelewa na wenyeji wetu. Wakaendesha gari kama dakika 5, tukamwambia paki pembeni. Maana pale walikuwa wengi wametupokea na maua yao na nini. Sasa tulipokaa na wenyeji kwenye gari yao, ndio tukawaambia. Wakashangaa. Asema na mmechoka. Nikamwambia kanisani. Kanisani. Wanakwenda kanisani. Nilishaeleza mara kadhaa. Hakuna kujionea huruma. Mwambia Mungu uko na mimi, nisaidie. Hiyo vita niliyopambana nayo usifikiri mchezo. Nilishinda ili wewe uwe unashinda. Nataka niseme nilishinda ili wewe upate kushinda. Yesu anamwambia Petro, angalia shetani amewakusudia kuwapepeta kama ngano. Nimekuombea utakaposhinda ndipo utawaombea na ndugu zako wapate kushinda. Mungu ameniinua ili kunishindia ili kanisa la Kristo lipate kushinda. Maana uweza wa Mungu hauwezi kuja tu kama upendeleo. Kuna watu walipimwa wakashindwa, kina Samson walipimwa wakashindwa, wakafa hapo, maono yakaishia hapo. Heri wewe ulioitwa ambaye hutaki dhambi tena. Unaelewa Mungu alichokuitia. Hutaki tamaa tena, hutaki kupendelea nyuso za watu tena, unamtaka Mungu. Na yale makusudi anayaleta kwa watu wake aliyowapenda akawanunua kwa damu yake. Sio unajenga dini yako, unaojenga mwili wa Kristo. Na Mungu anaonekana bila kujali huyu mtu ametoka wapi. Ilikuwa ni vita mbaya. Niliposhinda vile vita siku ya pili, nalala chini chini. Asante, kulikuwa na carpet. Nimelala kanisani. Wakaniambia maaskari wakija kugonga, maana wanajua mpo hapa. Wao wanaonaje wenzetu wameendelea.
Wakigonga ufungue, nikamwambia nitafungua kama ni maskari hamna shida. Hao wanalinda usalama. Siku mbili niliposhinda ndipo nakuja kuchukuliwa siku ya tatu. Jumlisha na safari nzima, hujala, ulikula kwenye ndege tu. Siku ya nne mwili hauna nguvu, lakini nimeshinda. Kutoka hapo ndio napelekwa hoteli ya nyota 5, unaenda kukaa, unamuinua Mungu. Siku ile ya ibada, kisasi. Mungu anaambia leo ni kisasi. Asikia nafahamu. Leo ni kisasi. Nikamwambia Mungu inakuwaje? Anambia usimruhusu mke wako kwenda kanisani. Leo ni kisasi kwa kuwa ulishinda vita vya Hitler. Ni kisasi. Na ukiwa madhabahuni uwe makini kunisikiliza. Kumbuka mimi naenda kuhudumu. Ndio siku hiyo tunaagwa, wanatoa euro. Kule Ujerumani wanatoaga euro, euro. Pesa zao ni euro. Kwa hiyo siku hiyo ndio tunaagwa na bahasha na nini, tunabarikiwa. Kwa naambia mke wako asiende, kisasi. Na wewe unisikilize. Naenda kukaa. Watu wakashuhudia shuhuda chache na mimi nikafundisha ile naendelea, nataka kuflow vizuri, namsikia Mungu. Ghafla ikasikia maliza. Maliza. Nikamaliza, watu wakaanza kuabudu. Ile kuanza kuabudu. Nikamuita askofu, nikamwambia sikiliza pastor, mimi nitatoka. Nitatoka. Kamwambia yule mzungu, namwambia tunaweza kuondoka sasa. Kila kitu maliza. Hawakuelewi, hawakuelewi. Ndio tunataka kukubariki kwa pesa zao ili wabariki watu. Wanakuletea pesa, wamepata baraka. Wengine walikuwa wanatoka Denmark, wengine Sweden, wameendesha magari yao, wamefika hapo. Nimefundisha semina siku mbili ya tatu, ndio wanataka kutoa na sadaka kukubariki. Mungu anaambia ondoka. Kisasi. Nikamwambia yule mzungu tunaweza kuondoka. Akashangaa, anambia twende. Nikamwachia pastor anaendelea. Sisi tukakimbia na miguu mpaka mahali amepaki gari. Akaniambia au nikalete gari hapa nikuchukue. Nikamwambia no, twende. Wewe twende. Ile tunafika tunachukua gari, nyuma huku wakaingia watu wana bunduki. Wanauliza Sumbe yuko wapi? Ndio maana mimi naangaliaga roho ya mtu, siangalii kama unavyoangalia. Mimi sikai na wewe kwa sababu kujenga urafiki. Ninakaa na wewe kujenga neema ya Mungu, alafu Mungu anawazaje juu yako. Baada ya kushinda kuna kisasi. Ndicho ambacho anafundisha. Wana wa Israeli wametoka kwa mkono wa Mungu. Farao amepigwa mapigo 10 mpaka akasarenda. Pigo la 10 ilikuwa ni mauti kila nyumba. Akasema nendeni chukueni kila kitu. Sio hivyo, tunataka na mali kwa wa Misri. Nendeni chukueni. Mungu aliwapa kibali. Wakatoka. Wanavuka bahari, kisasi kinakuja. Wana wa Mungu wengi wameokoka, walioenda kwa waganga, waliotumikishwa na maadui, waliotegewa mitego, kisasi. Mungu amenipa mamlaka ya kukutenga na kisasi. Baba, nimelinena neno lako uliloniamuru kulinena mbele ya madhabahu yako. Na umenena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ulikuwa unasema na watu wako. Ninaomba uwasamehe watu wote waliokuwa wamewahi kwenda kwa waganga, na kutoka hapo majina yao yalishikwa na adui kuzimu, na wakawa wananena faraka, wakawa wananena udhaifu, wakawa wananena mikosi kwenye maisha yao. Japo roho zao zinakupenda, roho zao zinakuabudu katika roho na kweli, lakini maisha yao yalifungwa. Bwana ukasema ni kwa sababu ya kisasi walichokwenda kwa waganga. Mimi natubu kama kuhani na mtumishi wako, sawa sawa na kitabu cha Hesabu sura ya 30 na mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
Naungama mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Warehemu watu wako, waliyafanya hayo kwa sababu hawakujua, lakini sasa wamekujua Mungu. Ninaomba uweza wako kutoka mbinguni na jeshi la malaika wako washuke sasa, upigane vita vya dhahiri na vita vya sirini katika jina la Yesu Kristo, ili kuwatenga na mikosi, kuwatenga na umaskini, kuwatenga na faraka kwenye ndoa, kuwatenga na faraka za mauti, kuwatenga na kufungwa huduma zao. Ni sasa, ni sasa. Inua mikono yako. Kila aliyefungwa na mikosi ambao ni matokeo yake hauendi mbele, hauendi mbele, unarudishwa nyuma. Waliofungwa na mikosi, Jesus, waliozuiliwa njia zao, waliozuia njia zao, njia za mafanikio yao kwa sababu ya mikosi yanayotokana na waganga, yanayotokana na maajenti, waliozuiliwa baraka zao, waliofungiwa uchumi wao, katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyefungiwa uchumi, ninaona mikono mingine iliyokamatwa, maanake walishikwa uchumi wao. Ninaona wengine waliokamatwa miguu yao. Jesus. Narabanoria bashikandarabalo ndarobo sikandarabalo. Ninaona wengine walioozwa na majini kama kisasi. Ninaona wale walioozwa kwenye majini kama kisasi. Kuna watu ambao kisasi chao walitupiwa roho ya majini, na ile majini yakakaa kwenye viuno vyao, na alipokaa kwenye kiuno ukawa kama ni mume wa ndoa, lakini upate uzao, na kama hujaolewa unakuta hawezi kuolewa ama kuoa. Nasema na kisasi cha majini, kisasi cha majini kinachotoka kwa waganga. Nasema na kisasi cha majini kinachotoka kwa waganga. Na wewe unayenifuatilia kwa jina la Yesu Kristo, uliofungwa na majini kwenye kiuno chako, na wengine wanajifunua kwenye kama ndoa, wanakuja wanasemezana, na baada ya kusemezana na wewe kwenye ndoa, kama anakuja kama mchumba, kutoka hapo kila kitu chako kinaharibika na ufahamu wako unaharibika. Ninakutenga na majini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kutenga na hayo majini, na kutenga na hiyo mikosi. Kutoka sasa anga lako, kutoka sasa anga lako lililofungwa na hao maajenti walionena mikosi, hautaoa, hautaolewa, uchumi wako utakuwa tegemezi. Na haribu hiyo mlango kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa hiyo nguvu ya kiganga, ule uhalali, ule uhalali walionao, kwa sababu wana jina lako wanalolinenea usiku na mchana kuzimu, kwenye anga la kuzimu, kwenye anga la kuzimu wameshika jina lako na sura yako. Wengine waliona wanapigwa picha kwenye ulimwengu wa ndoto, wanapigwa picha, wameshikwa, wamepigwa picha. Wale wote waliokamatwa, waliokamatwa njia zao, in the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Wengine walinenewa mauti, wako vitandani. Wengine wako vitandani, ndugu zao wako vitandani, walinenewa mauti, walinenewa mauti, walinenewa mauti, mauti ambayo wakati mwingi unatoa fedha kubadilisha damu, kubadilisha damu, kubadilisha damu. Wanasema figo zimechafuka, wanasema figo zimechafuka. Wewe mauti uliokaa kunyonya damu, kuharibu damu, kwa mamlaka ya jina la Yesu nasema achilia, achilia, in the mighty name of Jesus. Faraka ya ndoa, faraka ya ndoa. Kuna mwingine anatumia nguvu za giza, ni agenti, anatumika na kuzimu, lakini mwingine ni mtakatifu, amefungwa anga lake, ameachiliwa mateso. Bwana Yesu anaingilia kati, malaika wake wanaenda kukutenganisha Na yule agenti na ile mikosi inaondolewa. Nasema na hiyo mikosi inaondolewa. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Walioshika kiuno chako, walioshika familia yako, walioshika uchumi wako, sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Pa, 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 pa. The mighty name of Jesus. Pa, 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 pa. The mighty name of Jesus. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Ule halali waliojiapisha unaondolewa. Ule halali waliojiapisha juu ya watoto wako wanatenganishwa. Walitaka mtoto wako atolewe kafara, nasema hatatolewa kutoka sasa. Ninaachilia fire, naachilia moto, naachilia moto kwenye uzao wako, kwenye uzao wa watoto wako. In the mighty name. Come out. Come out. Come out. Walisema mtoto wako atatolewa kafara. Nasema kuzimu hauna mamlaka tena. Yesu Kristo alishinda mauti na kuzimu ili watu wake wawe salama. Nasema mauti, nasema mauti, mauti hakuna kwa huyo mtoto, mauti hakuna kwa huyo uchumi, mauti hakuna kwa hiyo ndoa. Mauti in the mighty. Come out. Come out. Walikunenea ulemavu, ulemavu wa maisha yako, ulemavu wa kizazi chako, ulemavu wa kizazi chako. Nasema ulemavu ondoka, ulemavu ondoka. Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Ulemavu kwenye kizazi, ulemavu kwenye kiuno, ulemavu ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Come out. Ninafuta hilo jina lako lililofuatiliwa na maajenti. Nafuta ile jina lako lililokamatwa na nguvu za waganga, lililokamatwa na mizimu, lililokamatwa na mizimu, mizimu ya kwanu. Mamlaka ya jina la Yesu, achilia mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, roho ya mizimu, mizimu ya kikabila, mizimu ya kiukoo, mizimu ya jina, wawa mizimu, wawa mizimu ya milimani, mizimu ya milimani, mizimu ya mabondeni, mizimu ya makaburini, mizimu ya majabalini, wawa mizimu, wawa mizimu, kwa jina la Yesu, wawa mizimu, achilia wanadamu, wawa mizimu, mizimu ya kafara, mizimu ya kafara, come out! Come out! Kuna watu walitengenezwa kama manabii, lakini kwa njia ya mizimu, na wao wana roho za utambuzi, wana roho za tambuzi. Roho ya mizimu, roho ya mizimu, nasema na mizimu, nasema na mizimu. 1, 2, 3, fire! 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 Come out! Jesus. Sikilize, maana kutoka kwako ni pale unaponisikiliza tu, ni pale unaponisikiliza. Kuna watu ambao mizimu imepata nafasi, wanakulaga vyakula usiku wa manane, wanalishwa vyakula usiku wa manane, alafu wakiamka wanaona kama Roho Mtakatifu anawahudumia. Hiyo ni roho za mizimu, hiyo ni roho ya mizimu. Wamelishwa vyakula vya kufisha, Wamelishwa vyakula kulisha, lengo lake unaharibiwa ufahamu wako, unaharibiwa future yako, unaharibiwa ufahamu wako, unaharibiwa future yako. Nasema na mizimu iliyokulisha chakula usiku wa manane, nasema tapika, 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 tapika hiyo roho, tapika hiyo roho, tapika hiyo roho, tapika hiyo roho. Come out, come out, come out, evil spirit, come out, witch doctor, come out, out, out. Kuna watu wako mahali hapa wamepandiwa roho ya kukataliwa, wamepandiwa roho ya kukataliwa, na wao wamefika mahali wameanza kukata tamaa. Unajuaje wamepandiwa roho ya kukataliwa? Unasikia maneno ya watu, ukikutana nao, hata wewe ukiongea vizuri, unaona wanachomoa maneno kama mshale, wanachomoa neno kama mshale, wanakuambia hata wewe, hata wewe utatuambia nini? Hata wewe, hata wewe, wanakuchomeka maneno mabaya. Nasema nakutenga na hayo maneno, nakutenga na hiyo roho ya kukataliwa, nakutenga na hiyo roho ya kukataliwa, nakutenga na hiyo roho ya kukataliwa. Come out! Come out! Sema toka. Kila kilichofunga uchumi wangu, sema toka. Roho ya mikosi, sema toka. Roho ya faraka, sema toka. Achilia, achilia njia yangu, achilia uchumi wangu, achilia hatua zangu, sema toka. Fibroid, sema toka. Fibroid, sema toka. Pepo tumbo, sema toka kwa jina la Yesu. Ninaona watu wachache kwenye ulimwengu wa roho waliokamatwa ndoa zao, ndoa zao. Ninaona pete, lakini namuona nyoka kama pete kwenye kidole chako. Mungu anaambia hayo ni majini yaliyokuja kufunga mtu huyu. Alikuwa ni mtu wa bahati. Nisikilize, Bwana akaniambia tangu ukiwa mtoto mdogo aliachiaga kipawa cha bahati. Ilikuwa ni mtu wa bahati. Yes, shika huyo anayetoka nje. Come out. Come out. Kuna mtu alikuwa na bahati tangu kuzaliwa. Mungu anaambia hicho ilikuwa ni kipawa alikuachiaga, lakini naona pete kwenye kidole, lakini hiyo pete ninaona kanyoka. Hiyo pete ni nyoka. Mungu anaambia aliyeshika hiyo bahati walimuwahi ni adui, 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 adui. Nasema achilia bahati ya mtu huyu, achilia kidole cha mtu huyu. Wewe jini, wewe nyoka, wewe jini, wewe nyoka, wewe jini, wewe nyoka, wewe jini, wewe nyoka, achilia bahati ya watu hawa, achilia bahati ya watu hawa, achilia bahati ya watu hawa, na wafungua kwa jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa, kila wakati mtoto wake anaharibu mimba, kila wakati mtoto wake anaharibu mimba. Na mwingine yuko hapa ambao kila wakati tumbo lako linajaa, linajaa kila wakati gesi. Umekula magnesium, wakati mwingine umekula dawa za minyoo, lakini tumbo lako linavimba, tumbo lako linavimba. Ninamuona nyoka kifutu, yule nyoka wa mabaka mabaka, ni roho iliyo ndani ya mtu huyu ambayo imekaa muda mrefu, imekaa muda mrefu, inatawala tumbo. Maana yake nini? Biblia inasema nitaubariki uzao wa tumbo lako, lakini shetani amekalia hilo tumbo. Maana yake amekuja kwa ajili ya familia ili isibarikiwe, lakini imekaa kwa mmojawapo wa familia. Anaona shida ya tumbo, shida ya tumbo, shida ya tumbo, ambayo kazi yake anazuia mafanikio ya familia, amezuia familia, amezuia mafanikio ya familia. Ndio maana watoto wanafeli, watoto mara ghafla wanabadilika. Nasema wewe roho ya kukosesha uzao kwa jina la Yesu Kristo, ili tumbo hili, ili uzao huu, ili familia hii Isifanikiwe. Naharibu hiyo agano, naharibu hiyo agano, agano la maajenti. Na wewe nyoka, ondoka, ondoka kwenye hili tumbo, ondoka kwenye kizazi, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Come out. Asante Bwana, maana mikosi bye bye. Naona mikosi bye bye. Naona mikosi inaondoka, mikosi ya waganga, mikosi ya mizimu, mikosi ya maajenti, naona inaondoka, inaondoka. Ninaona anga lako linafunguka, ninaona njia zako zimeachiliwa, ninaona njia zako zinaachiliwa, ninaona watu wanakwenda kuona kwenye roho, ninaona unaona moyo wako kwenye roho, unaona njia yako imefunguka, ninaona huduma yako imefunguka, ninaona watoto wako wamefunguka, ninaona mwili wako umefunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Jesus. Uonevu unaondoka, ule halali umefutwa. Asante Bwana, ule halali unafutwa. Uchungu wote uliokuwa umekukamata ninaona unaondolewa. Uchungu wote unaondoka kwako. Asante Bwana. Watu wengi waliokamatiwa na maajenti, wengine walikamatwa wakaachiwa uchungu, wengine wakaachiwa manunguniko, wengine wakaachiwa kutokusamehe. Ninaona hizo roho zinarudi na maajenti wanaachilia nyota zenu. Kuzimu inaachilia vibali vyenu, kuzimu inaachilia uzao wenu, kuzimu inaachilia biashara zenu, kuzimu inaachilia haki zenu, inaachilia maisha yenu. Haijalishi wazazi wako walikuwa washirikina, haijalishi walikupeleka wapi, haijalishi walitaka kukutoa kafara. Bwana ameangalia mahali uliposimama. Mungu amekutetea, Mungu amekupigania. Hautakufa, utaishi, utasimulia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Mifupa yako inaponywa. Mifupa yako ambayo umesema imekosa kashamu, inakosa nguvu, inakosa kashamu, naona mifupa yako inaponywa, mifupa yako inatiwa nguvu. Pokea kwa jina la Yesu. Mifupa yako iliyokutesa muda mrefu inatiwa nguvu. Jesus. Parabashikaramashi. Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Parabashikaramalakashi. Nataka fanane nawe Yesu, moyo wangu nataka Kuna mtu anaponywa kifua chake. Kuna mtu anaponywa kifua chake. Kifua chako kimekuwa kikikuumiza muda mrefu. Shika kwa mkono wako kifua chako tu hapa. Kuna nguvu inashuka ndani yako kuponywa hicho kifua katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mateso ya kifua yanaondolewa kutoka sasa. Baba asante. Baba asante. Jesus. Baba asante. Kuna watu waliolishwa sumu. Kama unavyoona huyu dada anatapika hapa, ndivyo ambavyo tumbo lako linafunguliwa. Jesus. Tumbo lako linafunguliwa. Tumbo lako linafunguliwa. Baba asante. Kuna watu ambao Mungu anaenda kuwatetea kwenye sehemu za kazi zao. Jesus. Kuna watu ambao walionewa haki zao kwenye kazi zao, mahali wanakofanya. Ninaona Mungu anapita. Ninaona malaika ambaye ameshikilia jina la mtu namna hiyo. Alafu anaenda kwenye zile ofisi, anaenda kwenye zile ngazi. Alafu ghafla wale watu watasema, kwa kweli tulifanyaga maamuzi ambayo sio sawa. Hatukumsikiliza mtu huyu kwa makini. Jambo hili tulilifanya si kwa makini. Kwa hiyo tafadhali jambo hili, hebu naomba mtu huyu. Mtu huyu. Ninaona malaika amebeba jina lako. Alafu anaenda sehemu, alafu nasikia ni sehemu ya kazi. Sehemu ya kazi. Sehemu ya kazi. Sehemu ya kazi. Na wengine walikosa vibali vya kazi zao ili zisifanikiwe. Ninaona sehemu za kazi. Iwe ni biashara ni sehemu ya kazi. Iwe umeajiriwa ni sehemu ya kazi. Iwe ni biashara yako ni sehemu za kazi. Ninaona kibali kimetolewa, malaika wamesimama namna hii na kibali. Na maana yake nini? Kibali kinachotolewa na Mungu, malaika wamekishikilia, maana yake wanaokwenda kusimamia uchumi wako, kazi yako, ofisi yako, sasa ni Mungu kupitia malaika wale wanaolinda. Kumbuka Biblia nasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 24, mzee Abraham anasema malaika ambaye nimemtumikia, Mungu ambaye nimemtumikia tangu mwanzo atamtuma malaika wake akutangulie mbele yake, naye ataifanikisha njia yako, ataifanikisha. Siku zote umepingwa na majini, umepingwa na watu wabaya, umepingwa na maajenti. Ninaona malaika sasa Mungu amewatuma kwa ajili ya kusimamia kazi zako, kwa ajili ya kusimamia biashara yako, kusimamia haki yako.
Kila mahali ninaona malaika wanakwenda, wana kibao cha jina lako, na malaika wananye jina ama wenye sauti ya Mungu, hakuna atakayewapinga. Maana hata majini wakiona, mizimu ikiona inakimbia. Kwa hiyo biashara yako nakutangazia haitakuwa na mikosi tena, haitakuwa na laana tena, haitakuwa na faraka tena. Ofisi yako inakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina. Jesus! Na Bwana ananiambia, Bwana ananiambia imefika saa naliinua kanisa langu, naliinua kanisa langu, naliinua kanisa langu. Analiinua kanisa lake kwa pamoja katika jina la Yesu. Uhalali na vizuizi vimeondolewa. Uhalali na vizuizi vimeondolewa. Nasema uhalali na vizuizi vimeondolewa. Nasema uhalali na vizuizi vimeondolewa. Mpe Yesu makofi. Shika mahali panapouma. Shika mahali panapouma. Kama unauma mahali, kaa tu, mtu wa Mungu, kaa tu, usijisikie vibaya, kaa tu, we kaa tu. Kama unaweza kushika mahali panapouma, kaa, kaa, shika mahali panapouma. We kaa tu kwa kiti. Kuna kitu Mungu anafanya ni cha ajabu sana. Ninaona physically, ninaona kwenye miili, kwenye mwili. Ninaona Mungu ananiambia uwepo wangu nagusa mahali ambapo watu wangu wanaumwa kwenye mwili. Kwa hiyo we mahali popote panapouma we gusa tu. We gusa tu. Wewe usiniambie habari ya mambo haya yamekaa muda gani na madaktari wamesemaje. Ngoja nikwambie jambo. Kuna mtumishi wetu yuko hapa kanisani. Mzazi wake juzi, siku 3 zilizopita, juzi mzazi wake alianguka akavunjika nyonga, na wakaenda wakapiga x-ray, ultrasound machine, mfupa ule kwenye nyonga umekata kabisa. Tulipomaliza ibada siku ya Jumatano, tukakusanyika viongozi hapa, tukaongea. Sasa tukasema huyu ni mtumishi wetu, mzazi wake amevunjika. Kwa hiyo wamefunga jiwe, wanasema wanafunga jiwe madaktari, wamevuta mguu ili usipishane. Wamepiga x-ray umekatika. Kwa hiyo tukamwaga yule mtumishi, akamwambia nenda kamhudumia mama, maana anampeleka KCMC. Wakampeleka akiwa amemfunga ile jiwe. Fika KCMC wakamwandaa, akalipia gharama zote, akalipia gharama zote, kitanda, kila kitu na matibabu. Kwa hiyo madaktari wakasema kabla hajamfanyia operation, wataka kumfanyia operation ili waweke na chuma huko wamsaidie, maana ni mtu mzima. Unanisikia vizuri? Kabla hawajafanya operation wakataka kuhakikisha mara ya pili, wakapiga ultrasound, wakapiga picha. Kupiga ile picha wakakuta mguu umeshaunga, hakuna hata kovu. Umeshaunga, sio umeanza, umeunga, hauoni hata alama, hata alama. Wakachukua zile picha za ultrasound ya mwanzo na hii wakakompea, hakuna hata alama. Yule mtumishi akabaki kupiga kelele, daktari akasema haiwezekani, imekuwaje? Yule mtumishi akamwambia ni Yesu Kristo amemponya mama. Waliponipigia wakiwa hospitali wakashangaa, wakamwambia basi hakuna shida, arudishiwe malipo yake, chukua mama, ondoka. Kwa hiyo kila kitu kikasitishwa. Nataka nikwambie, nikamwambia yule mtumishi, wewe unajua nafasi yako ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alijua ukiondoka nafasi yako itatetereka na utakuwa unaumia. Mungu amemponya kwa makusudi mzazi wako ili urudi kwenye kazi yake.
Haijalishi nini kimetokea kwenye mwili wako, kwenye viungo vyako, we shika kama ishara. We shika kama ishara. Maana nachoangalia Mungu ameniambia nimeondoa uhalali, uhalali. Kwa hiyo uhalali wowote uliokuwa na mateso, uhalali wa magonjwa, uhalali wowote wa pressure, uhalali wote wa kisukari, uhalali wote wa HIV positive, uhalali wowote wa kifua, uhalali wowote wa kidonda cha tumbo, uhalali wowote wa uvimbe, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa kila aina ugonjwa Bwana ameondoa uhalali. Ng'oka, achilia mwili huu. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Achilia nyonga yake, achilia kifua chake, achilia mapafu, achilia vidonda vya tumbo, pressure ondoka, kansa ondoka, kansa ondoka, uvimbe yeyuka, in the mighty name of Jesus Christ. Uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, vimbe yeyuka, uti wa mgongo nyoka, uti wa mgongo nyoka, mifupa rudi kama ambavyo Mungu alikuumbia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mateso ya usiku, mateso ya kuchanganyikiwa, ondoka, achilia mwili huu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kufungua na kukuacha huru, na kufungua na kukutenga na hayo mateso, mateso ya ulemavu, mateso ya kuchanganyikiwa, mateso ya nyonga, mateso ya tumbo, mateso ya uvimbe. Ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uwe mzima, natamka viungo vyako viwe uzima, natamka akili yako iwe nzima, natamka misuli yako itiwe nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na usiwe mlemavu tena, na uvimbe uyeyuke katika nguvu ya jina la Yesu. Natamka tumbo lako likawe zima, natamka tumbo lako likaponywe kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru. Amen. Imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu. Nasema imekuwa katika jina la Yesu. Unaweza ukakagua kiungo chako. Unaweza ukaangalia kiungo chako. Unaweza ukaangalia kiungo chako. Jipime tu kiungo chako. Mpe Yesu makofi ya kutosha. Uhalali wowote uliokuwa unakufuatilia umefutwa mbele yako. Uhalali wa mikosi, uhalali wa faraka, uhalali wa maskini, uhalali wa kuonewa, uhalali wa majini umefutwa katika jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukawe salama katika jina la Yesu. Imekuwa. Nakwambia imekuwa. Hata kama walikufanya adui, lakini leo halali umefutwa, imekuwa. Hongera. Hongera, maana umefutiwa uhalali wote waliokuwa wanakufuatilia waadui. Nirudie kwa kusema hivi. Ibada ya leo, yale Mungu aliyokusudia, umeinuliwa juu kwenye baraka, umeinuliwa juu kwenye uzima, umeinuliwa juu kwa kibali. Hautatenda kazi peke yako, utakwenda pamoja na Mungu aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Mpe Yesu makofi kabisa. Haleluya. Kama umeponywa viungo vyako, niponye, nione mkono wako. Kama umeponywa viungo vyako, mwili wako, angalia mikono ya namna.
Angalia mikono namna hii. Mpe Yesu makofi kabisa. Ninachotaka ni waombe ni kumshukuru Mungu pamoja na namisha kichwa chako. Mungu ananiambia analiinua kanisa kwa sababu aliahidi baraka, kusiwepo na kisingizio chochote, kusiwepo na halali wowote. Lengo lake ni kuliinua kanisa juu. Kwa hiyo umeinuliwa juu. Mshukuru Mungu kwa maneno machache. Mwambie Bwana asante, pokea sifa na utukufu. Asante kwa ibada hii. Asante kwa watu wako waliotoka mbali na karibu. Asante kwa kukutana na haja za mioyo yao. Asante kwa kuwatenga na halali wowote wa kiganga na mikosi yake. Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili utukufu. Wewe uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi. Naliachilia kanisa lako mikononi mwako. Wafunike watu wako kwa damu yako, walinde kwa mkono wako, na neema na ulinzi wako vikawe pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Hebu watu wote tuseme amina. Sema amina kubwa.